Katika kaunti ya Nakuru ambapo wakuu wa elimu katika kaunti hiyo wanakagua shughuli za kuwasajili wanafunzi wa sekondari ya msingi katika kaunti hiyo ya Nakuru. Aidha, wadau hao wako katika shule ya msingi ya Moi ambapo Evans Asiba anahudhuria hafla hiyo. Naarifiwa ni Marian Nyambura. Tunaungana naye moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru. Marian, kama tulivyomsikiza mwenzetu Crispin Otieno akizungumza na pamoja na baadhi ya wazazi wakieleza matumaini yao, sijui hali ni ipi kule katika kaunti ya Nakuru haswa ikizingatiwa kwamba Wizara ya Elimu kuna shule ambazo hazikuweza kufanikisha masharti na matakwa ya kuweza kuwa na madarasa ya kuendesha masomo ya sekondari ya msingi, na hivyo basi ikalazimu kwamba baadhi ya wanafunzi wahamishwe katika shule nyingine. Sijui kama mmeweza kukutana na hali hiyo katika shule ambayo umezuru, tueleze ukamilifu na uhalisi wa hali ilivyo.
Naam, shukran Nimrod. Kwa kweli hali halisi hapa katika shule hii ya msingi, sekondari msingi ya Moi, ni kuwa mambo iko shwari hapa katika shule hii ambapo tayari wanafunzi tayari washasajiliwa na wako darasani, sare za shule wamepata rasmi. Kwa hivyo tu nitakuwa nazungumza na yule msimamizi wa masuala ya elimu katika kaunti ya Nakuru aweze kutupa hali halisi katika kaunti yote, ikizingatiwa kuwa kuna shule 1189 ambazo waliweza kukagua kujua iwapo wataweza kuwa na sekondari ya msingi. Pengine nikizungumza nawe Frederick Osowe, uweze kutueleza hali halisi hii leo, ikiwa tarehe 30, siku ya kwanza rasmi kwa wanafunzi wote kote nchini milioni 1.2 kuweza kuingia katika sekondari ya msingi. Pengine katika kaunti ya Nakuru hali iko vipi? Kuna zile shule ambazo zina changamoto?
Asante sana mtangazaji. Hali ni shwari kama unavyojionea mwenyewe. Hapa tuko katika shule ya msingi ya Moi na tumekuja kujionea jinsi ambavyo wanafunzi hawa na usimamizi mzima wa shule hii walivyojitayarisha kuweza kuwapokea wanafunzi wa junior secondary. Na tumechagua shule ya Moi kwa sababu kati ya zile shule ambazo ziliweza kuwa kati ya zile shule ambazo wanafunzi wao waliweza kupitia tathmini ya umilisi, shule hii ndio ilikuwa na idadi kubwa kabisa ya wanafunzi, walikuwa 303. Kwa hivyo tukasema kwa vile ni kielelezo kama shule yetu ya umma, tumeamua kuja hapa hivi ili tuweze kujionea, na ukweli ni kwamba hali ni shwari, manake kama unavyoweza kuona kufikia hivi sasa tunaambiwa wanafunzi wapatao karibu 100 tayari wameweza kuingia hapa na hali yao sio mbaya. Na kulingana na swali lako kuhusu changamoto, tutazipata kadri siku inavyoendelea, manake shughuli tunayofanya kama hii sasa inaendelea kote kote katika sub counties zetu 11. Kwa hivyo ukiulizia baada kama lisali moja hivi tutakuwa tumepata ripoti kutoka Naivasha, kutoka Gilgil, kutoka Subukia, Kuresoi na kwengineko kote katika kaunti yetu hii tukufu ya Nakuru.
Kuna shule 171 ambazo hazikuweza kufaulu ku host junior secondary ama sekondari ya msingi. Pengine uweze kutueleza kuna zile pia feeder schools, kama kuna hiyo changamoto ambayo imeweza kujitokeza, ikizingatiwa kuna wale ambao pengine wako na takriban kuingia shule hiyo takriban kilomita 3 ama zaidi.
Haitawezekana, maanake zile ambazo hazikufaulu hizo 171, ukweli ni kwamba kuna vigezo ambavyo tulikuwa tunatumia kuweza kupitisha kwamba shule hii itafaulu kuwa junior secondary ama haitafaulu, na vigezo hivyo vilikuwa ni vya viwango vya chini kabisa. Kwa hivyo shule ambazo hazikufaulu na zote 171 zilikuwa ni shule za kibinafsi, na tayari usimamizi ulishauriwa kwamba wanafunzi wao wa daraja la saba wawapeleke katika shule ambazo ziko karibu na wao. Na ukweli ni kwamba unapozungumzia kilomita 2 na tunazungumzia shule zaidi ya karibu 1200 hapa Nakuru nzima. Mimi nina hakika manake kungalikuwa na tishio kwamba kuna wanafunzi ambao watajipata wakienda mwendo mrefu, Kufikia mwisho wa wiki jana hadi leo tayari tungekuwa tumepewa malalamishi kwamba changamoto kama hii inaweza ikatokea na tungekuwa tumekabiliana nayo, na hatujapata taarifa kama hiyo. Asante.
Pengine kuna ile pia changamoto ya sare za shule na maabara. Ni jinsi gani ambavyo shule nyingi hapa katika kaunti ya Nakuru zimeweza kujitayarisha kuhakikisha kuwa kama shule hii ya Moi tumeona tayari sare za shule walimu walikubaliana. Pengine kuna changamoto kama hiyo ambayo imeweza kujitokeza.
Sare si neno. Sare si neno, manake tayari tumetoa mwongozo. Tumetoa mwongozo utakaotumika kuendesha shughuli hii, na shule zimeambiwa sare haisomi, mwanafunzi ndiye anayesoma. Na hawa ni vile tu wamepiga hatua, usimamizi tayari umewapa wanafunzi sare. Lakini mwongozo tunaotoa kama wizara ni kwamba mwanafunzi ataruhusiwa kuingia shule awe amevaa nguo zake za nyumbani ama sare aliyotumia katika daraja la sita. Hamna neno. Unapokuja kwenye maabara, kuna zile shule, mwongozo wa kwanza ni kwamba kutakuwa na chumba kimoja ambacho kinaweza kikatumika kama maabara. Lakini mwongozo kamili ni kwamba karibu kila shule Kenya hii ya msingi iko karibu na shule nyingine ya upili ambayo iko na maabara. Kwa hivyo tukizungumzia kwa mfano hapa hapa shule ya Moi, tunajua kwamba shule hii upande ule mwingine kuna Moi Secondary School. Kwa hivyo kukitokea hali kama hiyo, tayari hizi wanafunzi hao wanashauriwa masomo yao ya sayansi watakuwa wanachukua katika shule ya upili.
Shukran.
Naam.
Shukran. Nizungumze pia na mwalimu mkuu wa shule hii aweze kutueleza hali halisi katika shule hii, pengine aweze kunieleza kuhusiana na, naona tayari una vitabu ambavyo vya grade ya 7, pengine uweze kunieleza tayari kulingana na yule msimamizi wa elimu ameweza kusema kuwa wanafunzi 100 tayari wameshawasili shuleni, mnatarajia wengine wangapi?
Anayeongea sasa ni Madam Caro, head teacher, Moi Primary School. Now we are expecting 460 pupils. Our enrollment is 460, and right now we have received 100 pupils, so we have 360 pupils more that we are expecting. Yes.
Pengine uweze kutueleza una uhakika gani kuwa wanafunzi wote watapata darasa hizi zote 460? Si wanafunzi wachache, ni wengi sana. Pengine uweze kutueleza ni jinsi gani ambavyo mmeweza kujipanga kuhakikisha wanafunzi wote wamepata nafasi ya kusoma.
Wanafunzi wetu, they are 460 and we are 7 streamed school. So all of them will be distributed into the 7 classes. So nobody will miss somewhere to sit. All will be well. Moi is a very big school, but we've already sorted out ourselves. Some classes are 7 streams, others are 8 streams, others are 6. Like now grade 7 is a 7 streamed class. Yes.
Kwa hivyo mmejitayarisha kabisa.
Tumejitayarisha kabisa. The whole of this block that we are in, the story building is meant for them. Yeah, for the grade 7s. Yeah.
Nimrod, kama unavyoona ni kwa kweli kwamba wanafunzi wote hapa 100, takriban 100 zaidi. Shule hii inatarajia wanafunzi 460 kuwasili shuleni. Kama unavyoona, tofauti ya hii ni kuwa wanafunzi wako na dawati tofauti ikilinganishwa na zile ambazo walikuwa wanatumia hapo awali. Vile vile sare za shule pia ni tofauti ikilinganishwa kuwa, ikizingatiwa kuwa hii sasa ni sekondari ya msingi. Kwa hivyo kile ambacho tumeweza kuarifiwa ni kuwa wanafunzi watahakikisha kuwa hata kama kuna zile shule ambazo tayari hawajaweza kutayarisha sare za shule, basi wafike shule tu kwanza waanze masomo, na pindi tu ambapo usimamizi wa shule utakubaliana kuhusiana na sare hizo za shule, basi watapewa rasmi sare hizo. Kwa hivyo ni swala tu ambalo utazunguka katika shule tofauti kujua hali halisi katika shule tofauti katika kaunti hii ya Nakuru. Ila kufikia sasa mambo yote iko shwari katika shule hii ya msingi ya Moi hapa katika kaunti ya Nakuru.
Naam, Marian, lakini kabla hujaondoka, asante sana kwa taarifa hiyo, lakini kwa kifupi tu, sijui kama katika madarasa ambayo umeweza kushuhudia kama kumekuwa na wanafunzi ambao wametoka shule nyingine ambazo pengine hazikuwa tayari kuanzisha masomo haya ya sekondari ya msingi, na kwamba wanafunzi hao wamelazimika kuingia katika shule ambayo uko wewe hiyo ya Moi, na kuna athari zozote? Maanake tumesikia hapo awali hata katika taarifa za jana kwamba kuna baadhi ya wazazi wanalalama kwamba katika kuhamishwa kwa watoto wao wengine wanakwenda shule ambazo ziko mbali. Sijui hali ikoje huko kwa sasa.
Na Nimrod, kufikia sasa bado hatujapata taarifa hiyo kuhusiana na zile shule ambazo zinaitwa feeder schools kuweza kupatia shule kama hii ya Moi, ya msingi ya Moi kuweza kuwaleta wanafunzi wao hapa, ila kile ambacho mwalimu mkuu amesema hao ni wale wanafunzi ambao walikuwa katika gredi ya 6 na wakafanya mtihani wa KPSEA katika shule hii. Kwa hivyo kufikia sasa tutasubiri kuona iwapo kuna wanafunzi wengine watajitokeza kutoka shule tofauti. Kwako Nimrod.
Naam, asante sana Marian, bila shaka tutakuwa tunatazamia kuungana nawe baadaye katika shule nyingine.